Barakallahu fik. Alhamdulillah ala hadhihi aljalsa.
Ya Allah.
Hii ni jalsa ya Mtume
عليه وعلى
katika mwezi mtukufu, katika
صلوا على النبي.
mwezi ambao kwamba ni wa Dhulqaada, na tuko katika kuhuisha mazazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل وسلم عليه.
Tuko katika kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka mlango wa kwanza wa Burd al-Madih, wala hakutopatikana mtu alotunga kama Busiri.
سلم عليه. شوف
Busiri utukufu wake huu ni kwamba mijana juoni yote uijuao wameitilia sherehe hii, mpaka kina Zakaria al-Ansari
الله الله.
wametia sherehe ya Busiri kuonesha maneno yake ni makubwa sana.
اللهم صل وسلم عليه.
Na jalsa kama hizi, kama alivyosema mwenyewe Habib Ali al-Habshi, kam uqimat, ni wangapi walosimamisha biha, kusimamisha dhikri ya Mtume, fi dhikri lillahi hadra.
الله
Wewe huwa umemtaja Mwenyezi Mungu, huwezi kumtaja Mtume bila kumtaja Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe asema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi.
عليه يا اللهم صل وسلم عليه.
Kama uqimat biha fi dhikri, ni wangapi ambao wamesimamisha hizi katika kumtaya Mtume. Lillahi hadhra, Mwenyezi Mungu huwa na yeye pia huhudhuria. Nuruha munbasit, nuru yake Mtume imeenea fil kauni fi kulli dharra, iko kwenye kila dharra, kila kitu kidogo kijuacho kuna siri ya Mtume. Ndipo alipozaliwa pale pale ile ufalume wa Fursi walisema nini? Walisema basi ufalume wetu ushakwisha. Abana mauliduhu an tibi unsurihi ya tiba mubtada'in minhu wa muqtatami yawmun tafarrasa fihi alfursu annahumu qad undhiru bihululi albusi wan niqami. Ile ilikuwa ni indhari kwamba nyinyi mwamalizwa, super power yenu yamalizika, kwa sababu amekuja mwenyewe, amekuja kipenzi chake Mwenyezi Mungu, ameenea sharqan wa gharban. Kwa hivyo ukimtia nyumbani Mtume, wewe huwa umeitia nuru. Man nawara Allah, ni nani ambaye kwamba ataka kuitia nuru ya Mtume? Bakti yako Muhammad Shakur na ndugu zako, na pia kwa wazee wako ambao kwamba ndio waliweka mzizi huu. Na Mwenyezi Mungu asema walladhina amanu, wale walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatahum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum. Ikiwa nyinyi mumeamini mkafuata kama walivyofuata wazee wenu kwa imani, basi Mwenyezi Mungu asema nitawakutanisha, alhaqna bihim dhurriyatahum wama alatnahum min amalin. Wala hupokonyi chochote wewe, wala huengezi chochote wewe. Wewe utapewa kama Mwenyezi Mungu alokupa, kama namna Mwenyezi Mungu alowafanya wakulelee namna hiyo.
الله الله.
Kwa hivyo alhadhrin, hakuna kitu kikubwa kama kufuata nyendo za wazee wetu. Wametuwekea suluk namna hii.
الحمد لله.
Maulana Al-Haddadi Ametuwekea kongamano namna hii. Kila mahali ulimwenguni, ukenda mpaka North Pole na South Pole utaikuta burda yasomwa. Nini? Nuruha munbasit, nuru yake imeenea fil kaun fi kulli dharra.
Naam.
Hakuna kitu ambacho kwamba kimeenea zaidi kama shamaili za Mtume.
عليه.
Uislamu, Qur'ani haikuweza kuenea kama Mtume. Kuna watu wajui kama kuisoma Qur'ani, lakini kila mtu amjua Mtume, kila mtu amjua Mtume. Ndio kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu alipoteremsha Qur'ani, aliteremsha nun wal qalami wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa innaka la'ala khuluqin adhim. Kwa hivyo tabia mzuri, mwendo mzuri, kila kitu chake ni kizuri, na sisi twastafidi kwa uzuri wake, na sisi tuangalie kila kitu akipendacho Mtume. Tukikaa leo, tukilala leo, tuangalie twamfurahisha Mtume vipi, twamkasirisha Mtume vipi. Lazima tufuate kila alipendalo Mtume. Huko ndio kumpenda Mtume, kufuata sera zake. Je, Mtume alikuwa akilala tu hivi bila kuswali witri? Utamwambia nini Mtume wewe? Na Mtume alikwambia swala ya witri ni haki. Mtume alikuwa kila kitu chake wewe mfuate, usilale bila ya kuleta adhkari ambayo kwamba amekuletea Mtume.
عليه.
Ukikesho ni siku ya Juma. Juma ndio siku kubwa sana, mtu mswalieni Mtume sana. Alal aqali mtu alete mara 1000 kabla hajaswali Juma, kumswalia Mtume. Mtume ndio nguzo. Bushra lana ma'shara al-islami inna lana min al-inati ruknan, ni nguzo ghaira munhadimi, haivundiki. Tukitaka kuishika nguzo ni ya Mtume, na Mtume ataka kufuatwa, na Mtume ataka kutwawa, na Mtume ataka saa zote umkumbuke. Mwenyezi Mungu atatengeneza nyoyo zetu.
يا رب يا رب.
Mwenyezi Mungu atufanye katika muhibina wa Mtume. Mwenyezi Mungu atutengeneze ahli zetu, majumba yetu na makazi yetu kwa baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.
صلوا على حبيب.